Muulizaji anasema, je, sheria inasemaje na inamshauri nini mwanamke mwenye mume au mwanamme mwenye mke kuongea maneno ya mapenzi kwa njia ya simu au SMS au email? Kuna Waislamu wanafanya hivi wakijipa moyo kuwa hawazini na pia wamejistiri mbali na watu, hawajitangazi maovu hayo. Tupe nasiha na hukumu ya sheria. Maadha Allah, vipi watu waliokuwa wamo katika ndoa wanaongea na watu wengine maneno ya mapenzi? Allah tulinde, hakika haya ni maovu makubwa. Uislamu umeharamisha mahusiano baina mwanamme na mwanamke yaliyokuwa nje ya ndoa. Hakuna mahusiano kabisa yanayoruhusiwa baina mwanamme na mwanamke nje ya ndoa, wala haitakiwi mwanamme kuzungumza na mwanamke au mwanamke kuzungumza na mwanamme waliokuwa hawakuhusiana mahusiano ya damu, isipokuwa pawe pana dharura. Ikiwepo dharura ya kuzungumza au ya kusemezana, basi iwe kwa misingi ya kisheria, misingi ya adabu na hulka, na isiwe katika kulainisha maneno. Leo watu wanazungumza hata maneno ya mapenzi hali ya kuwa wao wamo ndani ya ndoa. Hili kwa kweli ni kosa kubwa, na wasijidanganye kwa kusema kwamba wao hawazini na wamejistiri. Wao watajificha kwa watu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakimfichiki kitu, na wao wana maasi. Haya ni katika maasi. Na Waarabu hapo zamani walikuwa wakichukia zinaa ya waziwazi ya kwenda kunako madanguro kwa wale wanawake ambao wamejiwekea alama kwamba wao ni wazinifu. Zinaa ile wakichukia, lakini walikuwa hawaoni ubaya mtu kuwa na mpenzi wake mmoja akawa anazini naye peke yake. Lakini yote hayo bila shaka ni haramu, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawanabihisha aliposema, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, sema alichoharamisha Mola wangu ni machafu yaliyodhihiri na yaliyosiri. Vile vile akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, na msiyakaribie machafu yaliyodhihiri na yaliyosiri. Kwa hiyo hata mtu akijificha hayo ni machafu tu. Haiwi kabisa mwanamke aliyeolewa akazungumza na mwanamume mwingine, hiyo ni kukosa uaminifu katika ndoa. Vile vile mwanamume aliyekuwa yumo katika ndoa akazungumza na mwanamke mwingine hali ya kuwa si halali yake, hilo vile vile ni kosa katika makosa makubwa, waliyadhu billah. Na kwa kweli ni mwanzo wa njia inayopelekea katika uzinifu. Huo ndio mwanzo wa njia inayopelekea katika mahusiano maovu ya uzinifu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, wala msikaribie zina au na msikaribie zina, hakika zina ni machafu, ni uchafu na ni njia mbaya mno mtu kuishika. Kwa hiyo Uislamu umefunga mlango baina wanaume na wanawake, kila kitu ambacho kitapelekea pawe pana kushawishiana, pawe pana fitna baina mwanamume na mwanamke, Uislamu umeufunga mlango mbele yake. Kwanza kabisa umeharamisha hata kutazama kwa matamanio, mwanamume kumtizama mwanamke aliyekuwa si mkewe kwa matamanio, au mwanamke kumtizama mwanamume aliyekuwa si mumewe kwa matamanio, yameharamishwa. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wanaume wateremshe macho yao, wainamishe macho yao, wasiwaangalie wanawake waliokuwa si wake zao kwa matamanio, na wahifadhi tupu zao.
Na wanawake wakaambiwa hivyo hivyo, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wayahfadhna furujahunna, na waambie waumini wanawake wainamishe macho yao wasiwatazame wasiokuwa waume zao kwa matamanio, na wahifadhi tupu zao. Kisha wakaamrishwa wanawake wajistiri, wasioneshe mapambo yao isipokuwa uso na viganja, na mapambo mengineyo wayastiri kikamilifu isipokuwa kwa waume zao au baba za waume zao au baba zao au watoto wao au ndugu zao, mpaka wote ambao wametajwa, ambao mmoja baada ya mwingine. Na suala hili kwa kutajwa kwa tafsili kama hivyo, kutokana na umuhimu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja wazi wazi na Qur'ani, ndani ya Qur'ani, wapi katika watu mwanamke anaruhusiwa kuonyesha mapambo yake kwao, na wepi katika watu haruhusiwi kuonyesha mapambo yake kwao, kutokana na umuhimu mkubwa wa mwanamke kuwa katika stara na umuhimu mkubwa wa kuiondoa fitna na ushawishi baina ya wanaume na wanawake. Bali hata yale ambayo kayastiri katika mapambo yake mwanamke hatakiwi ayadhihirishe kwa namna nyingine. Aya inataja vile vikuku ambavyo wanawake wanavaa miguuni ambavyo havitaonekana ikiwa mwanamke kajistiri vilivyo, lakini akiwa atapiga miguu yake chini, sauti au mlio wa vikuku vile utasikika, basi pia amekatazwa kufanya hivyo. Wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihin, wala asipige miguu yao chini hawa wanawake ili ijulikane kile ambacho wanakificha katika mapambo yao, na hapa ni vile vikuku vinavyovaliwa miguuni. Hii yote ni kwa ajili ya kufunga mlango wa wanawake kuwafitini wanaume, kwa sababu wanaume wanaathirika na kila kitu katika mwanamke, hata sauti yake, hata mlio wa mapambo yake, yote yanamuathiri mwanamume. Angalieni vipi mama za Waislamu, pamoja na kwamba wao ni mama wa Waislamu na Waislamu walikuwa wakati ule wanawaheshimu, wanawaona kama ni mama zao, na Waislamu wakati ule Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba ni watakatifu. Pamoja na yote hayo, wamehusiwa mama za Waislamu, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, kwamba wasilainishe maneno wanapowasemesha wanaume. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake za Mtume, nyinyi si kama yeyote katika wanawake, kwa maana nyinyi mmo katika daraja ya juu kuliko wanawake wengine. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa, basi mkitaka kufanya jambo la uchamungu au mkitaka kuwa wachamungu, musilegeze maneno, msilainishe maneno mnapowasemesha wanaume, asije akaingia tamaa yule ambaye katika moyo wake mna maradhi, nasemeni kauli njema. Kwa hivyo ikiwa wao mama za Waislamu ambao wakiheshimiwa wamehusiwa kwamba wanaposemesha wanaume wasilainishe maneno, isije kuwa yule ambaye ana maradhi katika nafsi yake akawa ana tamaa kwao, jambo ambalo kwa kweli halikuwa linafikiriwa wakati ule, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa fundisho kwa wanawake wengine kwamba wanaposemesha wanaume wasiwasemeshe kwa kulainisha maneno. Je, haya maneno ya mapenzi si maneno laini, bali ni kuliko maneno laini, kwa sababu ndani yake yana ushawishi ulio wazi baina ya wanaume na wanawake. Kwa hivyo ifahamike kwamba hili ni kosa, ndugu zangu Waislamu, hususan kwa watu waliokuwa wamo katika ndoa, hili ni kubwa zaidi, bali hata waliokuwa hawamo katika ndoa, kama tulivyosema, haya yote yameharamishwa na ni katika kuikurubia zinaa na ni katika kufuata hatua za shetani. Shetani Anawazainishia watu, anawapambia watu maasi kwa kuambia hili dogo, madamu wewe huna nia kufanya hili kubwa, hili dogo halina neno, au wewe hutofikia hilo kubwa, lakini kwa kweli anakudanganya na yumo katika kukuchukua hatua moja hadi nyingine kidogo kidogo mpaka ufikie lile ambalo litakuangamiza, waliyadhu billah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhadharisha hayo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan waman yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, enyi mlioamini msifuate nyayo za shetani, na mwenye kufuata nyayo za shetani basi hakika shetani anaamrisha machafu na maovu. Kwa hivyo watubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wanaofanya mambo haya, wamche Mwenyezi Mungu kabla hawajafikwa na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kabla hawajaingia katika maangamivu yatakayowaharibia maisha yao hapa duniani na vile vile akhira yao. Wallahu aalam.